Simkoko ni meneja wa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Kama tunavyofahamu sasa hivi tuna mwendelezo wa ligi mbalimbali ambazo zinachezwa hapa nchini kwetu Tanzania bara, na sisi sasa hivi kama uwanja wa Jamhuri tayari tuko katika harakati za kutengeneza uwanja ili uwe tayari kwa hiyo ligi hiyo. Kama tulivyofahamu ama kama inavyotangazwa kwamba tayari imekushatolewa miongozo ambayo sina shaka inabidi tuweze kuifuata kwa kuweza kuwa salama na gonjwa letu hili la corona. Kwa hiyo kwenye mwongozo kuna vitu vya msingi ambavyo ukiacha mwongozo huu ambao sisi tumepewa kama viwanja, hata katika maisha ya kawaida kuna mambo ya kuosha mikono, kuna mambo ya barakoa na mambo mengine ambayo na sisi katika mwongozo huo tumeambiwa lazima tufanye vitu kama hivyo. Kwa hiyo tayari tumekushakaa vikao mbalimbali tukiwa chini na mabwana afya wa manispa na sehemu zote zinazohusika na michezo hii. Kwa hiyo sasa hivi bado tuko katika mwendelezo wa kuhakikisha vitu hivyo tunavipata ili tayari kwa mchezo utakaokuwa umeanza tarehe 27, kwa sababu tarehe 27 tuna mchezo wa daraja la pili. Tunacheza timu yetu ya Mkamba Rangers itacheza na timu ya Mbuni. Ukiacha huo mchezo wa tarehe 27 wa ligi daraja pili, kuna mchezo pia wa ligi daraja kwanza ambao timu yetu ya Mawenzi Market itacheza tarehe 4 na AFC ya Arusha. Baada ya mchezo huo wa tarehe 4 kutakuwa na mchezo wa tarehe 11, timu yetu ya Mawenzi pia itacheza ligi hiyo daraja kwanza na timu ya Stendi ya Shinyanga. Na mwisho tutamalizia na mchezo wa Yanga kama tunavyojua VPL utachezwa hapa tarehe 22 kati ya Yanga na timu ya Mtibwa. Kwa hiyo kwa hakika tutakuwa tayari, kwa sababu vitu hivyo havina ubishi, ni vitu ambavyo kwa maisha ya kawaida wachezaji inatakiwa lazima vitu hivyo viwe tayari katika kiwanja yetu, na kiwanja chetu kitapata baraka kuweza kucheza michezo hiyo. Kawaida tunajua kwa kawaida hapa toka corona ilipotokea kiwanja kilikuwa kimekwisha simama kwa muda mrefu, hata mazoezi ya kawaida kulikuwa hakuna. Kwa hiyo tunajaribu kufanya ufast kwenye terrace na mambo mengine mpaka itakapofika nadhani siku ya Ijumaa mambo yote tutakuwa tumekamisha. Kama unavyojua tarehe 27, 28 utakuwa mchezo, kwa sababu kwa ratiba ya kwanza ilikuwa tarehe 27. Kwa hiyo ratiba tumeletewa pia itakuwa mchezo Jumapili tarehe 28. Kwa hiyo lazima kwa hakika tuwe mpaka Ijumaa kiwanja kimekuwa tayari, kwa sababu siku ya Jumamosi ilivyo kawaida ni siku ya timu ngeni kutumia uwanja. Kwa hiyo na hakika mpaka siku hiyo kiwanja kitakuwa katika hali.